Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni jinsi ya kutengeza na kupamba keki ya chocolate bila ya kutumia oven. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji ya leo, utahitaji maziwa kikombe kimoja, na hapa niko na maziwa ya sona nitatumia kikombe nusu, mafuta kikombe nusu, arki ya vanila takribani kijiko kimoja kidogo, baking soda kijiko nusu kidogo, unga self-raising flour ambao uko tayari na baking powder kikombe kimoja na nusu, sukari ya kusaga kikombe kimoja, na mwishowe utahitaji kokoa vijiko 4 vya kula. Katika bakuli lako la kiasi utaanza na kuweka maziwa ya sona kikombe nusu, fuatilia na sukari ya kusaga kikombe kimoja, na utachanganya kila kitu vizuri. Na kisha utaweka mafuta kikombe nusu na uendelee kuchanganya. Kisha utaweka arki ya vanila kijiko kimoja kidogo na uchanganye mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Mchanganyiko wako ukishachanganyika vizuri kama hivi, utachukua kichungio kikubwa kama hiki na utaweka unga wako ambao tayari uko na baking powder, fuatilia na kokoa vijiko 4 vya kula, na kisha utaweka baking soda kijiko nusu kidogo na utachuja kidogo kidogo kama unavyoona katika video. Alafu utachanganya kila kitu vizuri na kisha utaweka maziwa kikombe kimoja na utaendelea kuchanganya mpaka mchanganyiko wako uchanganyike vizuri. Mchanganyiko wako inatakikana uwe umechanganyika vizuri kama hivi, na mchanganyiko wako itakuwa uko tayari. Ukishamaliza kuchanganya mchanganyiko wako, na kisha utagawa mchanganyiko wako mara ya tatu kama unavyoona katika video. Na sasa ni wakati wa kuchoma keki yetu. Utatumia pan kama hii kufanya keki yako. Utaweka mafuta kiasi kama unavyoona katika video na utamimina mchanganyiko wako mmoja baada mmoja na utachoma kwa moto mdogo mdogo. Hakikisha unapochoma keki yako moto wako ni mdogo sana ili keki yako isishike chini. Keki yako ikishaiva upande zote mbili kama hivi, basi keki yako iko tayari na utaendelea na michanganyiko mingine hivi hivi. Na kisha tutafanya krimu yetu. Katika mahitaji ya krimu utahitaji maziwa mazito mililita 500 ambao unaweza kuyapata katika supermarket, na utahitaji kokoa vijiko 2 vya kula, na mwishowe utahitaji sukari ya kusaga kikombe nusu. Na katika kibakuli chako kama hiki utaweka maziwa yako mazito pamoja na sukari ya kusaga kikombe nusu, na utatumia mixer kupiga maziwa yako mpaka maziwa yako yawe mazito. Hakikisha unapopiga maziwa yako unaanza kwa moto mdogo ukiendelea kwa moto mkubwa. Maziwa yako yakishaanza kuwa mazito kama hivi, utaweka kokoa vijiko 2 vya kula na utaendelea kuchanganya mpaka maziwa yako yazidi kuwa mazito. Krimu yako ikishakuwa nzito kama hivi, basi krimu yako iko tayari kupamba keki yako. Na sasa ni wakati wa kupamba keki zetu. Utachukua keki yako moja baada moja, utatumia sufuria ama kitu chochote ambacho kiko raundi kama hivi kufanya keki zako ziwe saizi moja.
Ukishamaliza kukata keki zako kuwa saizi moja kama hivi, na sasa ni wakati wa kupaka krimu yetu katika keki. Kisha nitachukua karatasi ama unaweza kutumia hata foil paper, alafu nitaweka cream kiasi chini na kisha nitachukua keki yangu nitaibandika juu, alafu nitapaka shira juu ili keki iweze kushikanika vizuri. Alafu nitaweka cream tena juu na kisha nitaisambaza vizuri kama unavyoona katika video ili ipate kuenea vizuri, na kisha nitabandika keki juu kama unavyoona katika video hatua baada ya hatua. Na utaendelea hivyo hivyo kubandika keki zako mpaka umalize keki zako zote. Ukishamaliza kubandika keki zako zote, kisha mwishowe utaweka krimu yako na utaisambaza kila pahali kama unavyoona katika video, ama unaweza kupamba keki yako vyovyote upendavyo. Samahani, kamera yangu iliisha betri katikati, sikuweza kuonesha kupamba keki mpaka mwisho. Na kama unavyoona katika video, mwisho kabisa nilitupia chocolate kama unavyoona katika video, na keki yangu ya chocolate iko tayari. Nimekata kipande ili mpate kuona jinsi keki ilivyo laini na ni tamu tamu sana zaidi. Nitaikata ili mpate kuona jinsi keki hii inavyonyambuka. Yani keki hii ni tamu, ni tamu sana zaidi na ni rahisi kupika, na enjoy keki yako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.